Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini siku ya leo nataka niwape historia yangu ya ukweli kabisa, ambayo hiyo ni historia yangu kuanzia nilipozaliwa, kazi zangu zilipoanza, namna ya mizimu na uganga ilipoanza kuniangukia mimi. Kwanza kabisa mimi ni mtoto wa saba katika familia ya mzee Omari Mohamed Mguto, ambaye huyu ni mzee ambaye ni mtaalamu na yeye wa tiba za asili, ambaye yeye alikuwa na mke wake alikuwa anaitwa Halima Ngoso. Hawa wote walikuwa ni wataalamu wa tiba asilia ambao kiuzao wamezaliwa Handeni, katika wilaya ya Handeni, na mimi kama nilivyosema ni mtoto wa saba katika familia hiyo. Baba yangu na mama yangu walikuwa wanafanya tiba za asili katika mkoa huo wa Tanga, lakini katika kijiji kinachoitwa Hale, na hapo ndipo mimi nilipozaliwa na ndipo niliposomea hapo. Lakini mambo ya uganga na mizimu kunifuata mimi Imani, mimi hapa nimezaliwa na wazazi wangu nikapewa kwa jina la Imani Omari Mohamed Mguto. Lakini mpaka kuwa Dr. Mandoto ni kwa sababu ya utaalamu ambao ulioniangukia mimi kutoka kwa baba yangu na kwa mama yangu. Kwa hiyo mimi naweza kusema kitaaluma hii ya uganga mimi nimeirisi kutoka kwa baba yangu na mama yangu. Maana wao kama nilivyosema walikuwa wanafanya tiba hizi za asili. Kwa hiyo kulikuwa kunakuja watu wa aina mbalimbali pale nyumbani kwetu kutoka nchi mbalimbali, kutoka sehemu mbalimbali katika Afrika na nje ya Afrika. Kwa hiyo baada ya watu kuwa ni wengi pale, mama yangu alitokea sana mimi kunipenda kwa sababu nilikuwa nakwenda naye porini kuchimba dawa, kwa sababu baba yangu alikuwa anafanya kazi za uganga, lakini alikuwa ni mwajiriwa katika kampuni ya TANESCO. Kwa hiyo baba yangu alikuwa mara nyingi anakwenda kazini, lakini mama yangu alikuwa ndo anashughulikia wateja wote wanayekuja pale nyumbani. Ina maana wateja wa baba yangu na mama yangu wote walikuwa saa nyingine wanashughulikiwa na mama. Kwa hiyo mama alielemewa na shughuli nyingi sana za watu wa aina mbalimbali waliokuwa wakija kutaka matibabu pale. Lakini mama alitokea tu kunipenda mimi. Kwa kweli hata mimi siwezi kufahamu kwa nini alinipenda, kwa sababu kulikuwa na wenzetu ambao ni wakubwa, kama nilivyokuwa mimi ni mtoto wa saba. Ina maana kuna watu sita ambao ni wakubwa walionizidi hata mimi ni kaka zangu, lakini alikuwa mara nyingi akienda porini huwa ananichukua mimi kama kumsindikiza kwenda kuchimba miti, kuchimba dawa, kubeba zile dawa kuja nyumbani pamoja na kuziandaa. Alinibeba, nakumbuka toka nikiwa na miaka 11 nilikuwa nafanya hivyo kwa kujitambua, nilikuwa nakwenda naye porini nachimba dawa narudi naye. Lakini pia mama yangu alikuwa ni mkufunzi. Alikuwa ni mkufunzi tunamuita Madi, alikuwa ni mtu anayepandisha watu uganga. Yaani kwa mfano kwa kule Tanga kama mtu anakuwa anasumbuliwa na majini ya uganga, alikuwa anasumbuliwa na mizimu ya uganga, kwa hiyo kufungua na kutawazishwa kupandishwa kilinge, mama yangu alikuwa anafanya shughuli hizo. Kwa hiyo nilipofika miaka 15 nakumbuka nilikuwa nina uwezo wa kusoma na kuandika. Kwa hiyo wale watu waliokuja kufundishwa uganga pale nyumbani walikuwa wanaandikiwa matabano, yani wale wanaandikiwa matabano yale maneno yanayosemwa wakati mtu akitabana ile tunguli, yale maneno sasa ndio nilikuwa mama ananiambia mimi niandike, kwa sababu yale maneno yalikuwa yanasemwa kwa lugha ya Kiswahili ya Kizigua, lakini mimi nilikuwa naweza kuyaandika kutoka kwenye lugha ya Kizigua kuja kwenye lugha ya Kiswahili ili wale wanaokwenda kujifunza yale maneno waweze kuyajua. Kwa hiyo kupitia wale watu ninavyoandikia yale maneno, ninavyowapa kwenda kuyasoma, na mimi nikajikuta mambo naanza kuelewa baadhi ya vitu vya uganga pamoja na dawa za mitishamba. Kwa hiyo maana ilikwenda hivyo mpaka pale mama yangu alipokuja kupata maradhi. Mama yangu alikuja akauawa na ugonjwa wa stroke, kuparalyze. Alikuwa amepata shida moja, ameanguka, yani alianguka tu ghafla akiwa katika shughuli ya tambiko, kwa sababu sisi kule Tanga tuna shughuli za tambiko, yani zinafanyika kila mwisho wa mwaka. Sasa nakumbuka mama yangu alikwenda kwenye shughuli ya tambiko ya mganga mwenzie alialikwa, alikuwa anaitwa Wana Hasani huyo mama. Pia anapatikana hapa hapa, yani mganga mkubwa tu. Kwa hiyo mama yangu alipokwenda kule akawa amepatwa na kama vile jini lilimvaa akaanguka. Kwa hiyo alivyoanguka mama yangu akapata stroke ya mguu na mkono. Tulihangaika sana na hiyo stroke kwa kweli, kwa sababu nakumbuka alikwenda hospitali, tena alikuwa akipelekwa hospitali anazimia kabisa, yani hawezi kupata fahamu. Kwa hiyo ina maana baba yangu na ndugu wa mama yangu ambao ni wajomba zangu walikubaliana kwa pamoja wamuondoe pale hospitali, wakamrudisha nyumbani, tukaanza kumtibia kienyeji. Alipata nafuu, lakini ile stroke ya mguu na mkono ikawa bado inamsumbua sana. Kwa kweli ilikwenda hivyo mpaka akaja akapoteza maisha. Kwa hiyo mama yangu alipofariki, watu tukafanya taratibu za mazishi. Kwa kisisi Kizigua, kama mtu anakufa na ni mganga, ina maana tuna mila tunayoifanya kule Tanga, huwa watu wanazunguruka duara, alafu yule kuku anachinjwa. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nasoma darasa la 5. Kwa hiyo ina maana ikabidi wakusanyike watoto wote pale wazunguruke duara, lakini kwa kweli mimi sikuweza kufika katika ile shughuli, kwa sababu mimi kipindi hicho niko darasa la 5 kuelekea la 6.
Nilikuwa najishughulisha na mambo ya muziki muziki kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha makuzi kipindi hicho. Kwa hiyo mimi nilikuwa ni msanii pia wa kuimba. Ina maana kwamba nilikuwa niko nafanya shughuli zangu za muziki. Kwa hiyo ina maana nilikuwa nimeshindwa kuhudhuria kwa sababu siku ambayo ilikuwa ni ya kufanya ile mila, mimi nilikuwa nina show siku hiyo, kwa hiyo sikuweza kufika pale. Kwa hiyo ina maana kilichotokea niliwekewa jiwe, watu wazee wa kimila wakasema kutokana huyu mtu hayupo na tumefanya utaratibu kufika hapa ameshindwa kufika, awekewe jiwe. Kwa hiyo mimi nikawekewa jiwe, wale mila ikaendelea pale. Huwa kuna taratibu ya kuchinjwa kuku. Afu ile kuku watu wanazunguka duara wanaohusika na yule mtu kama mama yake, na maana watoto wote aliowazaa. Mimi yule kuku alikwenda kuanguka kwenye jiwe langu. Kwa hiyo nikaja nikapewa taarifa kwamba mkoba umekuangukia wewe, na kipindi hicho kwa kweli mimi nilikuwa sitaki kabisa kusikia mambo ya uganga. Kwa sababu hata mama kumsaidia madawa nilikuwa namsaidia tu kama mtoto anavyomsaidia mama yake au baba yake, lakini sikuwa nikiwa naitaka kuwa mganga, kwa sababu ukumbuke kipindi hicho mimi nilikuwa naimba, nilikuwa ni msanii wa kuimba muziki ya Bongo Flava. Kwa hiyo ina maana mimi niligoma kabisa mambo ya uganga, na kwa kweli nilikataa uganga, na ule uganga ikabidi uchukuliwe sasa ukaenda kupewa na mama yetu mkubwa ambaye ni dada yake mama, kwa sababu wazee wa kimila wakasema kwamba kwa kuwa huyu mwenye uganga wake mwenyewe ni huyu tuliomwekea jiwe hapa, na tumeambiwa kwamba amegoma hataki uganga, huu uganga inabidi akae nao mama yake mkubwa mpaka pale huyu mtu atakapokuja kuwa mkubwa, labda atapata mawazo kuja kuchukua uganga. Kwa kweli baada ya mimi kumaliza darasa la 7 nikaja nikajikuta sasa nikaanza kutokewa na maajabu, yani miujiza. Kwa kweli nimeshuhudia mambo mengi sana katika maisha yangu ambayo itoshe tu kusema kwamba katika uganga na mila na mambo ya mikoba kuna vitu vingi sana vya kutisha na vya kushangaza, kiasi kwamba nikiweza kukuhadisia hata wewe mwenyewe utaona kama labda nahadisia vitu ambavyo utashindwa kuelewa, lakini ni kweli mimi katika maisha yangu vimetokea. Nimemaliza shule mwaka 1999. Kumaliza shule 99 mimi mwaka 2000 ndio balaa likanianzia mimi, kwa sababu mwaka 2000 unajua sisi watu wa Tanga kule tunawahi sana kuoa. Yaani kwa vijana wengi wa Tanga wananijua, wanaelewa ninachosema hivi. Mimi nimemaliza shule 99, lakini mwaka 2000 tu mimi nikawa tayari nimeoa. Yaani mwaka 2000 mimi nikamoa, nikapata mke, nikaoa. Nilipooa mimi sasa ndio jambo libalaa likaanza hapo. Kitu cha kwanza kabisa nilikuwa nikiwa nimeingia chumbani kwangu vile nataka kulala, najikuta yani mimi mwili wangu unajaa alafu naganda kama vile barafu. Kwa hiyo ninapokuwa naganda katika hali ya kushindana na ule mwili, kama vile unaganda alafu mwili unajaa, basi najikuta pale napata kitu kama wenda wazimu. Kwa hiyo nikipata kitu kama wenda wazimu napiga kelele kwa sababu pumzi inakuwa inaziba, moyo unaenda mbio na hema kwa shida kama mtu anayetaka kuzimia, na mwili naona umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ina maana napiga kelele pale watu wanajaa, lakini watu watakapojaa ile hali inaniondoka. Watu wananiambia una nini, mimi naambia kwamba najisikia vibaya, najisikia pressure, wakati mwingine najisikia kama vile mwili wangu unakuwa mkubwa kuliko ninavyokuwa na hali ya kawaida, na ninapata kitu kama mwili kuganda hivi, yani kama mtu anaoshikwa na jinamizi. Watu wakajua, kwa sababu kipindi kile nilikuwa naimba imba, watu wengi wakasema labda nakuwa navuta bangi kimya kimya, labda nafanya hivi, lakini naambia mimi sijawahi kuvuta bangi katika maisha yangu. Kwa hiyo mimi sivuti bangi na mimi niko vizuri. Lakini wazee kwa sababu wanajua kuna mkoba ulikuwa upo kwa mama yangu mkubwa, ina maana wazee wakaanza kujua huyu itakuwa ni majini, labda mikoba inaanza kumsumbua. Mimi nikaambiwa kwamba hivyo unavyojisikia atakuwa uchukue uganga. Mimi kwa kweli nikawa nagoma, nikasema mimi siwezi kuwa mganga na mimi siwezi kuchukua uganga, kwa sababu katika vitu kwanza nilikuwa na uelewa mmoja kwamba uganga ni kazi ya wazee. Sasa mimi kijana mdogo nawezaje kuchukua uganga? Alafu kumbuka kipindi hicho nilikuwa nimeshaanza kushikashika vijihela kwa ajili ya mambo ya muziki muziki, kwa hiyo nilikuwa sitaki kabisa kujihusisha na mambo ya uganga. Kwa hiyo ina maana nikawa nakataa kupata kuchukua uganga, lakini hali ilizidi kuwa mbaya sana. Hali ilizidi kuwa mbaya pale ilipokuwa inatokea, kwa sababu sisi hapo Hale tuna nyumba mbili, tuna nyumba ya juu na nyumba ya chini, tulikuwa tunaziita hivyo. Kwa hiyo ina maana watoto wote tuliokuwa tumeoa, baba yetu alitukabidhi nyumba hiyo ya juu, tulikuwa tunakaa huko na mimi nilikuwa nakaa huko. Na marehemu mama yangu na baba yangu walikuwa wanaishi nyumba ya chini, bado mbali kidogo. Lakini mimi nilikuwa kinashangaza kule nyumba ya chini kulikuwa kuna kilinge kile cha uganga cha mamangu alichokiacha, na kulikuwa kuna madawa, pana makabati yake ya uganga, pana vitu vyake vya uganga, ingawa mkoba ulikuwa upo Handeni sasa huko mama yetu mkubwa. Lakini mimi nilikuwa nikilala nyumba ya juu kule kwa mke wangu, najikuta usiku na nikija amka asubuhi, yani nalala kule usiku, lakini asubuhi nikija nikiamka najikuta niko kule nyumba ya chini, niko kule kilingeni. Kwa kweli hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinanishangaza sana. Nikawa nikila nikifikiria, mimi nililala kule inakuwaje na naamka asubuhi niko huko kilingeni? Hii ni nini? Ina maana mimi nikawa hata nikiamka kule kilingeni asubuhi tu naamka kimya kimya, sisemi na mtu, kwa sababu nilijua nikiwaambia wanaendelea kuniambia ili hiyo hali sikutokee uchukue mkoba, na mimi mkoba kipindi hicho nilikuwa sitaki kabisa kuusikia. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea pale mimi ikabidi sasa nikawa nashauriana na mke wangu. Mke wangu ananiambia chukua tu mikoba ili upate kutulia, lakini mimi nikawa nagoma kwa sababu kipindi hicho na ujana, mambo ya muziki na nini ilikuwa imenitawala sana. Kwa kweli niliishi kwa tabu, lakini nikaja nikapata tatizo jingine ambalo lilikuwa linanichanganya ni kwamba mimi mwili wangu saa nyingine nikitaka kupandisha hayo majini Yaani najisikia hata kama nikijishika hivi ninakuwa naona kama sijishiki, au wakati mwingine hata nikijikuna hivi nahisi kama sijigusi, lakini inakuwa najikuna mpaka natoka kidonda kikubwa sana. Kwa kweli niliugua matatizo kama hayo, na watu wengi walitafsiri kama ni kichaa ama ni wenda wazimu, lakini mimi kwa kweli kwangu nilikuwa naona kama ni miujiza, kwa sababu nilikuwa pia nina uwezo kipindi hicho kabla mimi sijawachukua mkoba, nilikuwa nina uwezo wa kupata kitu fulani kama wazimu. Yaani naweza nikahadisia kama ni wazimu kwa sababu ninakuwa sijifahamu, lakini napata pressure, moyo unakuwa unaenda mbio, alafu nahisi mwili wangu unakuwa ni mwili mkubwa. Yaani nakuwa nina umbo tofauti na ile nilokuwa nalo mimi ninavyojiona mimi. Ingawa watu wengine sijui kama walikuwa wananionaje, lakini mimi mwenyewe nilikuwa najiona mwili wangu ni mkubwa sana, alafu nakuwa sioni kitu kinachoweza kunizuia. Kwa kama niko ndani nitavunja milango, nitavunja ukuta za nyumba, nitatoka nje. Lakini siku kama baada ya miezi mitatu hivi toka haya mambo yanianze, kaja nikatokewa na kitu kimoja cha maajabu sana. Nilikuja nikatokewa na marehemu mama yangu. Yaani alinitokea, sikuwa naota, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilikuwa nakumbuka siku hiyo nimetoka kwenye mambo yangu ya muziki, tena kulikuwa kuna mambo ya show za muziki nilikuwa nimeenda. Kufika hapo hiyo sehemu nikajikuta kama kichwa kinaniuma, kwa hiyo nikakaa kwenye ngazi fulani hivi. Kuna sehemu kule kwetu wanaita Masama, ni holi la muziki wa Masama. Kwa hiyo nilikuwa mimi wenzangu wameingia ndani kule, mimi nikawa nimekaa kwenye ngazi kama kichwa kinaniuma hivi, nikawa nimekaa pale. Kwa kweli bila kuelewa nilijikuta pale nimekaa kuanzia saa 2 usiku mpaka alfajiri nimekaa hiyo sehemu, na mimi mwenyewe bila kujua kama nimetumia muda mrefu kwa kiasi hicho. Wenzangu kaja wakaniambia asubuhi, wananiamsha pale, wewe unasubiri nini hapa? Nikamwambia hamna, mimi nimekaa. Sasa umekaa, mbona umekaa muda mrefu hapo, una shida gani? Wana wakanichukua wakanipeleka nyumbani. Lakini kwa muda ambao niliokaa pale kwenye zile ngazi kuanzia saa 2 ya usiku mpaka asubuhi yake, mimi nilijiona kama nimetumia dakika labda 5 au nusu saa kwa kukaa pale. Lakini kwa kweli nilikaa masaa mengi sana ile sehemu pale kulingana na muda, kwa sababu nilikaa pale saa 2 nakumbuka, lakini nilikuja nikashtuliwa pale kwa hali ya kuondoka, watu wakanichukua pale kwenye mida kama ya saa 1:30 asubuhi. Kwa kweli nikaona ni jambo gumu sana kwangu na nilipitia maswali mengi sana. Lakini siku ambayo nilitokewa na marehemu mama yangu, nilikuwa niko chumbani kwangu mimi na mke wangu tumelala. Baada ya kuwa mimi nimelala, nikaona kama kuna kitu kimeniangukia usiku. Kile kitu kilivyoniangukia nikaona ile hali sasa, nilikuwa nimeshaanza kuzoea ile hali ya mwili wangu kuwa mkubwa, ile hali ya kuona kama naganda, ile hali ya kuona kama vile nikigusa sehemu hivi kama siigusi, yani nakuwa nina nguvu ya ajabu sana, naweza kuchukua kitu kizito mimi nikakitupa tu kwa wepesi, nakiona ni chepesi. Ile hali ikanijia. Kunijia ile hali kwa sababu kulikuwa ni giza, nilikuwa ni taa zimezimwa, lakini nikaona ghafla inakuja kama nuru fulani. Baada ya kuona ile nuru na nikamuona kabisa marehemu mama yangu ananiambia kabisa kwamba mwanangu, usihangaike na usishindane na vitu ambavyo vinavyokutokea, isipokuwa kitu cha kwanza, ukiona unatokewa na hiyo hali ya mwili wako kuwa mkubwa, usishindane nayo, tulia. Kitu kingine nilichoambiwa, nikaambiwa kwamba ukijiona kama mwili wako unaganda usijitikise, yani usishindane nao. Kama vile nikiona naganda basi nigande, na hapo nitaanza kupokea maono. Akaniambia ukitulia, usiposhindana na hiyo hali na mwili wako ukiwa mkubwa, usiposhindana nao, yani ukajiona kama vile kujishangaa, ina maana utapokea maono, utakuwa unaelekezwa baadhi ya shida, dawa na matatizo yanayowasumbua watu, ambao watu hao watakujilia wewe katika maisha yako kuweza ili uweze kuwasaidia. Na pia wewe nimekuteua katika wanangu kukuachia vitu vyangu. Lakini aliniambia vitu viwili. Kitu cha kwanza, kuwasaidie sana ndugu zako. Kitu cha pili nilichoambiwa, nikaambiwa msaidie mkombozi. Yaani mkombozi ni kaka yangu. Huyo mkombozi anazaliwa yeye, kisha ndo nakuja mimi. Marehemu mamangu alivyonijia siku hiyo akaniambia kwamba kitu cha pili, utakapokuwa unawasaidia ndugu zako, lakini msaidie mkombozi ili mkombozi naye aweze kuwa mganga na huyu atakuwa ndio msaidizi wako. Akaniambia ingawa mkombozi ana mambo ya mauzi, kwa sababu mimi na huyo mkombozi kakangu tumekuwa tukiwa hatuelewani kabisa, sijui ni kwa nini, lakini toka utoto wetu tulikuwa hatuelewani, yani tukikaa hivi tunagombana, ingawa tulikuwa tunakaa pamoja, tunalala pamoja, tumeelewa pamoja, lakini mimi naye hatuelewani. Mama pia alivyokuja katika hayo maono, alivyonitokea siku hiyo, aliniambia kwamba ingawa wewe na mkombozi hamuelewani, ila msaidie mkombozi awe mganga, kwa sababu mkombozi hawezi kazi yote zaidi ya uganga. Msaidie mkombozi ili aweze naye kuwa mganga kama wewe. Alivyoniambia pale akanishika mkono, kunishika mkono akaniambia sasa nakupeleka kwa Bibi Kavumo. Huyu Bibi Kavumo ni bibi ambaye aliyompa mama yangu uganga. Anakaa kama kilomita 7 kutoka hapo nilipo mimi Hale, maana ni kijiji kinaitwa Bwitini. Ni mbali kidogo kama kilomita 7 kutoka hapo Hale kwenda huko Bwitini. Mama alivyonishika mimi kwa kweli katika hali ya kawaida nilijiona, nikahisi hapana, hii ni ndoto. Katika mimi sasa nilivyoona kwamba hii ni ndoto, kwa sababu mama amefariki. Ingawa mimi naona sio ndoto, lakini hii kivyovyote itakuwa ni ndoto tu, kwa sababu mama hawezi kunitokea nilivyokuwa naona mimi. Lakini kilichonishangaza ni baada ya mama kunishika mkono, Nikaja nikajikuta kama watu tunaopaa hivi. Ingawa sioni kama tuko kwenye chombo gani, lakini aliponishika mkono tu nikajiona mimi tunapaa mpaka kwa Kavumu, huyo bibi Kavumu. Na kwa kweli sasa kilichokuja kunishangaza na kilichonifanya mpaka leo mimi nione kabisa ile haikuwa ndoto, ni kweli nikajikuta niko kwa bibi Kavumu. Lakini kufika kwa bibi Kavumu, mama akaniambia mimi nakuacha hapa, usiondoke hapa mpaka uhakikishe umepewa huo mkoba, ili uweze kuwa vizuri, ili uondokewe na hiyo hali, ili uweze kuwa utaalamu uliokuachia uweze kuuchukua, na alafu uweze kuwasaidia ndugu zako na kumsaidia wewe mkombozi. Kwa kweli nilimuuliza maswali kama mama, mimi sijui kitu chochote kuhusu mambo ya uganga. Sasa wewe unaniambia nisaidie watu, nisaidie ndugu zangu. Ndugu zangu nitawasaidiaje? Akaniambia kwamba ukishachukua huo mkoba, kila kitu kitakwenda kama vile nilivyokuwa nafanya mimi, na wewe utapata nguvu ya kuweza kufanya vitu. Cha msingi kwanza chukua huu mkoba kwa Bibi Kavumu. Kisha mama akaondoka. Kwa kweli ghafla kweli mimi nikajihakikisha baada ya mama kuondoka, maana wakati ule mama yuko pale nilikuwa mimi napata hali ya mshtuko, hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kuwa na wasiwasi, kutafakari ni ndoto au ni kweli. Vitu vyote vilikuwa vinanisonga kwa wakati mmoja. Sasa alivyoondoka ndio nikajithibitisha kabisa kumbe sio ndoto, ni kitu ambacho ni kweli, kwa sababu nilijikuta kweli kwa Bibi Kavumu. Na nakumbuka pale Bibi Kavumu anakuja anafungua pale mlango wake kuniona mimi, nilikuwa nimebakiwa na pensi tu kwa sababu nilikuwa nimelala. Kwa hiyo nilikuwa nina pensi tu, niko tumbo wazi na nilikuwa niko mimi peke yangu. Bibi Kavumu anashangaa huyu mtu imekuweje hapa, anafungua mlango ananiuliza, mimi naambia hata mimi sielewi hapa, mimi nimeletwa na mama. Bibi Kavumu akajua labda huyu ni mambo tu ya kichaa, labda anakuanza kichaa au enda wazimu. Kwa kweli akaangalia akaona niko peke yangu, akanifungulia na yeye akanilaza kilingeni. Ama naye ana nyumba ya uganga na kisha na nyumba anayokaa. Kwa akanifungulia mlango nikakuta kule kilingeni kuna kitanda kile cha kamba nakumbuka, nikalala pale. Kwa kweli mimi nilijiona kama ni mtu niliyochanganyikiwa na nikajiona kama ni mtu ambaye kuna kitu labda uenda wazimu au kichaa bado kinachonisumbua. Lakini kilichokuja kunishtua zaidi na kilichokuja kunithibitishia kwamba mimi hapa kuna jambo ambalo linaendelea katika maisha yangu na ni kubwa na lililonitia hofu ni asubuhi kulipokucha, niliposhuhudia sasa kakaangu anaitwa Bakari na kakaangu anaitwa Salehe na babaangu sasa hivi ni marehemu naye anaitwa Omari Mohamed Mguto, wamekuja kunifuata sasa kwa Bibi Kavumu na baiskeli, wanakuja kuniulizia kwamba je, nimefika pale. Kwa kweli mimi nilipoona kwanza nililia, kwa sababu ndio ikanithibitishia kwamba sasa hii si ndoto tena. Kwa sababu mimi katika akili yangu nilikuwa najua yule mama kunitokea, kunishika mkono, kupaa kwenda hadi kwa Bibi Kavumu, Kavumu kunipokea, kunilaza kilingeni kwenye kile kitanda cha kamba. Mimi katika akili yangu hata niko mle kilingeni nikawa nahisi ile ni ndoto, labda nitakuja kustuka. Kwa sababu sikuamini kama katika hali ya kawaida anaweza kupaa, sikuamini katika hali ya kawaida kama anaweza kutokewa na mtu ambaye amekufa na tumemzika, sikuamini katika hali ya kawaida kwamba mimi naweza kutokewa na vitu kama hivyo. Lakini kwa kweli nilivyoona ndugu zangu wamekuja pale na walinikuta nimejifunga kaniki, nilipewa kaniki ni nguo nyeusi, nimefunga kaniki kwa sababu nilikwenda pale nikiwa na pensi yangu. Kwa ndugu zangu walivyothibitisha na baba yangu na huyo kakaangu Saleh na Bakari na baba walivyothibitisha kama niko pale, wakaongea na bibi na wakakubaliana kwamba huyu mtu kwa hali hii anakuja kupotea moja kwa moja, anaweza kwenda mapolini au akaja pata matatizo. Kwa sababu wao sasa wanaohadisia, baada ya kumuuliza mke wangu, aliwaambia kwamba mimi usiku nimepandisha mashetani. Ninaposema kupandisha mashetani nafikiri watu wote wanajua ni kwamba mke wangu kumbe hali aliyoniona nayo mimi ni kwamba nilipandisha mashetani na nilivunja milango yote, yani mlango wa chumbani kwangu na mlango mkubwa wa kutoka nje, yote niliivunja kwa kuikumba, kisha nikatoka nikakimbia. Kwa hiyo hivyo, na nilitoka pale nikiwa naimba nyimbo za kiuganga, na hiki ndio kitu ambacho ndugu zangu walichoamua kwamba huyu mtu kakuwa ametoka hapa anaimba nyimbo za kiuganga, hebu tumfuatilie kwa Bibi Kavumu. Lakini mimi sasa kwa wao, hiyo ndio picha walioiona kwamba nimevunja milango yote miwili na nikatoka nikiwa nakimbia. Lakini mimi mwenyewe nilichokiona ni kwamba ni marehemu mama amenitokea, amenishika mkono, nikapaa naye mpaka nikafika naye kwa Bibi Kavumu. Ndo akanieleza hayo maneno kwamba wewe utatakiwa kuchukua mkoba yangu na utatakiwa kuwa mganga, utatakiwa umsaidie mkombozi, usaidie na ndugu zako, na pia unapokuwa umepata lile umbo kubwa la mwili unaolishuhudia, ile ni karama ya kiuganga ambayo uliojaliwa na usishindane nayo. Na unapoona mwili wako unaganda, usihangaike kujitutumua, jitulize ili upokee maono. Kwa kweli hivyo vitu vyote nikashindwa kuwaeleza kwa sababu mimi mwenyewe pia nikawa kama vile nimechanganyikiwa, siwaelezi, nikabaki navyo mimi mwenyewe moyoni. Hata Bibi Kavumu sikumueleza hivyo vitu, nilikaa kimya. Kweli nakumbuka, kwa sababu nakumbuka kipindi hicho marehemu baba yangu alikuwa kama nilivyokuambia, alikuwa anafanya kazi TANESCO. Kwa hiyo alikuwa amepata kustaafu, kwa hiyo alipewa zile hela zake za mafao.
Kwa hiyo nakumbuka alinunua fuso, ina maana fuso ile asubuhi kulipokucha, babangu aliporudi kule akaenda akachukua fuso akapakia watu wa nyumbani kwetu kama ukoo, akaja nao mpaka pale kwa Bibi Kavumo, wakaandaa vitu vya kiuganga pale, ngoma zikapigwa za siku 7. Nakumbuka nilipigiwa ngoma siku 7, na ndio hapo sasa watu wakashuhudia mimi nikipigiwa ngoma nikiwa na seja. Yaani napandisha mashetani hivi nacheza. Kwa mara ya kwanza mimi napigiwa ngoma nacheza siku 7. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba. Nakumbuka Bibi Kavumo aliwaita wazee wa kiuganga ambao wanaofungamana na mkoba ule, ambao mmoja ya wazee waliokuja pale ni mzee Babu Tondo ambaye yuko Segera pale njia panda, mwingine ni mzee Machaku ambaye huyu mzee yeye anapatikana wanapaita hapa wapi bwana, miaka mingi tena amenitoka. Anapatikana hapo hapo Segera, lakini kuna kijiji fulani mbele kidogo maili 10. Kuna mzee mmoja anaitwa Mfuko, kuna mzee huyo ana Hasani ninayosema, ambapo marehemu mamangu ndo alipoanguka hapo Hale kwenye shughuli yake, naye alikuja kwenye shughuli yangu. Walikuja waganga wengi sana, lakini hao ni mmoja wa wazee ambao ni maarufu na ni wakubwa waliokuja kuhudhuria siku hiyo, mpaka mimi napewa uganga. Sasa kwa kawaida watu wa Tanga wanafahamu namna ya mtu anavyokabidhiwa uganga. Hauwezi kupewa tu uganga hivi. Na kwa nini mimi nilipewa mkoba mwingine? Kwa sababu mama yangu mimi wakati alipokuwa ni mganga, kuna mkoba aliyokuwa ameanzia nao kazi, ambao ni huu mkoba kutoka kwa huyu Bibi Kavumo, ambapo mimi ndio aliko nikimbizia kule. Lakini alipoumwa, alipoanguka, akapata stroke hiyo, alipoparalyze, ikaja ikasemekana kwamba huyu Bibi Kavumo ndio alimloga. Kwa hiyo ina maana mkoba wake huyu Bibi Kavumo ulichomwa moto Handeni kwa katika kijiji kimoja kinaitwa kwa Msangazi. Ulipochomwa moto, mama alipewa uganga mwingine, ambao huu uganga mwingine hakuuagulia, hajawahi kushika hata tunguli zake, kwa sababu alikuwa tayari ni mgonjwa na ana stroke, lakini alipewa kana kwamba ilionekana huyu Kavumo kamloga. Kwa hiyo huyu mama apewe uganga na fundi mwingine, ambao uganga wa Kavumo ndio uliotolea sisi na ndio alioagulia miaka yote. Lakini ilitengenezwa tu sasa, sijui ilitengenezwa, sijui ilikuwaje, kwa sababu kipindi hicho pia siwezi kueleza sana ya nyuma, lakini ilisemekana kwamba mama amelogwa na huyu Bi Kavumo, na ndio maana uganga Kavumo ulichomwa na huyu mganga mwingine wa huko Handeni kwa Msangazi, na alimpa mama uganga mwingine ambaye hakuagulia. Kwa hiyo ule uganga ambao uliochinjiwa kuku mwanzo, ambao uliniangukia mimi kipindi nimewekewa jiwe, ambao alikuwa anao mama yetu mkubwa, ule uganga mimi nilipopandisha majini, ule uganga haukutakiwa. Ulitakiwa uganga ule ambao uliochomwa moto ambaye alikuwa na Bibi Kavumo. Na ndio maana mama mwenyewe alivyonitokea katika ndoto, katika alivyonitokea katika ile kunitokea katika vile wakati nimelala, akanichukua mkono akanipeleka mpaka kwa Bibi Kavumo, ambao mimi nilikuwa nahisi kama ni ndoto, lakini si ndoto, ni kitu ambacho kilitokea kweli. Ina maana ndio nilibidi nikapewa uganga upya na huyu Bibi Kavumo. Kwa hiyo ndio maana nilipigiwa ngoma za siku 7, uganga ule ukasukwa tena upya, mafundi wakaingia polini, wakatengeneza vingira vyote, wakaweza kuweka ule uganga, tuseme kwamba waliufufua ule uganga, na ndio mimi nikapandishwa siku ile ya 7. Kwa hiyo nilifanywa vitu vyote vya uganga, ikiwepo kufichiwa tunguli, kwa sababu watu wanajua mganga akipandishwa ni lazima apande kilinge na lazima ile tunguli ifichwe. Tunguli ifichwe, upigiwe ngoma, useje majini yako unataka uganga. Kama kweli umetaka uganga, uende ukaichukue ile tunguli kule ilikofichwa. Na yote haya mimi nilipitishwa na nilikwenda kuitoa hiyo tunguli na nikaweza kukabidhiwa na nikaweza kuwa mganga toka siku hiyo. Kwa hiyo mimi nilivyotoka pale, nilivyorudi sasa Hale, ndio hapo sasa nikaanza kujiuliza mimi mwenyewe na kutafakari kwamba mimi ni mganga, nimepewa uganga, nitaaguaje? Kwa sababu kihalisia, kiukweli nilikuwa siwezi kuagua, nilikuwa sijui wateja nitapata wapi, sijui nini wala nini, lakini tu nikabidhiwa uganga, na kwa kuwa majini alikuwa anaweza kupandisha. Lakini kuna kitu kilitokea cha maajabu kilinishangaza sana. Siku moja nikiwa niko nyumbani, nikashangaa wanakuja watu wawili wanasema wananitafuta mimi, tena wananiulizia kwa jina langu nililopewa, kwa sababu mimi kule nilipopewa uganga nilipewa uganga kwa jina la Dr. Kapate. Kule nilipewa uganga kwa jina la Dr. Kapate kule kwa Bibi Kavumo. Ina maana nilipopewa jina la Kapate, mimi hapa nikaja hapa nyumbani, wale watu wakaanza kunitafuta wananiulizia Kapate. Mimi nashangaa kwa kweli, kufika pale nyumbani ndani ya siku 7 walikuja watu kutoka Arusha, Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga, Mbeya, wananitafuta mimi na mimi nikawa nawaagua. Alafu kitu kikubwa zaidi, nilikuwa mimi hapa kila ninayemshughulikia anafanikiwa, anakwenda anamleta mwenzie. Na akija mimi nilikuwa sitaji bei kwamba eti niague shilingi kadhaa. Walikuwa watu wenyewe wanakuja na waagua, wanaletea wenyewe pesa. Kwa kweli nilipata pesa nyingi, nilifanya uganga kwa watu mbalimbali, nikapata jina kubwa, nikaagua, na mpaka leo naendelea na shughuli yangu hiyo. Lakini sasa mpaka sasa hivi, kwa nini nimejiita Dr. Mandoto? Watu wanataka wanielewe. Mimi kabla sijapata uganga, toka nikiwa na miaka 11 nilikuwa nina karama ya kuweza kuota ndoto, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa kila nikilala naota. Nikamwambia mimi nimeota hivi na hivi na hivi na hivi. Mama ananiambia hiyo maana yake ni hivi na hivi na hivi, ananitafsiria mamangu mimi hapa.
Kwa hiyo maana mama alivyokuwa anatafsiria ndoto zile ninazoziota mimi, na mimi sasa naweza nikajikuta hicho kitu kinaingia ndani yangu mimi. Mtu akaniambia tulimpata ndoto fulani, namwambia ni hivi na hivi na hivi kinakutokea hiki, na kweli kinakutokea. Kwa hiyo ile karama nilipokuja kuwa fundi nikaja nikapata changamoto. Nilipokuja kuwa mganga sasa mkubwa, ni miaka imeshakwenda sasa imekuwa Dr. Kapate, nikaja nikapata changamoto moja. Kule Tanga kila mtu anayepewa uganga anaitwa Dr. Kapate. Yaani kwenye hicho kisehemu nilichotokea mimi hicho kijiji, kwa sababu mimi ndio mganga ambaye sijisifii, lakini ndio mganga ambaye mwenye nguvu kubwa na ushawishi mkubwa sana. Na ndio mganga ambaye niliokuwa na maendeleo makubwa sana. Kwa sababu kupitia uganga mimi nilipata watu, nikaweza kujuana nao, nikawa naagua watu kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo ndio mtu naweza nikasema kabisa mimi ndio mganga wa kwanza kununua gari hapo kijijini kwetu. Mimi ndio mganga wa kwanza kujenga nyumba ya kifahari hapo kijijini kwetu. Mimi ndio mganga wa kwanza kabisa kuweza kumiliki vitu vingi vya thamani. Kwa hiyo ikawa kila mtu sasa anatokea kujiita Dr. Kapate. Kwa hiyo nikajikuta katika mteja akija, nataka niende kwa Dr. Kapate, ina maana kwa Kapate wako wengi sasa. Kuna Kapate pale juu, pana Kapate pale chini. Na ndio hapo nilipoamua sasa kuweza kujipa jina langu la Dr. Mandoto, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa ndoto. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kujiita Dr. Imani Mandoto. Imani ni jina langu la kuzaliwa, Mandoto ni ndoto ninazotafsiria watu, na ndio jina la Mandoto lilipokuja. Na kwa kweli sasa toka nilipoanza kujipa jina hilo, nilipojiita jina hilo Dr. Mandoto kwenye kazi zangu, nikajitofautisha na waganga wengine wote, kwa sababu Kapate wako zaidi ya 300 ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Kwa hiyo ukisema kwa Dr. Kapate, wewe ulikuwa huwezi kunipata. Kwa hiyo kwa Mandoto sasa hakuna Mandoto mwingine zaidi ya mimi Mandoto, Imani Mandoto. Na ndio maana nimejibadilisha jina, nimejiita Imani Mandoto, ingawa katika kutawazishwa katika uganga nilipewa jina la Dr. Kapate. Kwa hiyo hiyo ndio historia yangu kwa ufupi. Mpaka sasa hivi nipo Mandoto, najulikana, nakwenda nchi mbalimbali, nakwenda nchi nyingi tu, nakwenda kufanya kazi, na nasubutu kusema mimi ndio bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, kwa maana kila ninaomfanyia kazi zangu zinarudisha majibu, kila ninaomsaidia anaweza kupata kuondokewa na shida inayomsumbua, na karama kubwa tu, kwa sababu ni mganga pia pekee katika mkoa wa Tanga na Tanzania kwa ujumla. Mimi ndio mganga ambaye naweza kuyazungumzisha majini na nikaweza kuzungumza nayo, ndio mwenye karama ambayo, na hii karama nilikuja kupata sehemu mbili. Kwanza nililisi kutoka mama yangu, lakini pia baba yangu pia alipofariki kuna vitu, kwa sababu babangu alikuwa anatibu kwa kutumia kitabu. Baba yangu mimi mbali ya kuwa ni mganga wa kitabu, pia baba yangu mimi alikuwa ni imamu wa msikiti wa Hale. Baba yangu mimi ni imamu wa msikiti wa Hale, na pia baba yangu mimi ni shehe mkuu wa kijiji cha kwa Msangazi Handeni. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye dini anaijua, Qur'ani anaijua. Kwa hiyo alikuwa anatibu kwa kutumia kitabu, na karama zote za vitabu, karama zote zile za vitabu aliyokuwa nayo yote nimeachiwa mimi, na ndio mimi naendeleza karama hizo. Na ndio huko nikaja nikagundua kwamba kuna karama za kuweza kuwazungumzisha majini. Ukienda baharini naweza kufanya vitu, na wale majini wakaandaliwa chano zao wakatoka baharini, tukaja kuzungumza nao kabisa. Mimi ndio ninaomiliki karama hiyo katika mkoa mzima wa Tanga, na waganga wenzangu wananifuata mimi ili kuweza kuwasaidia wateja wao kwenda baharini kuwaita majini, na tukazungumza tukajua huyu mtu anasumbuliwa na nini, labda huyu mtu anataka cheo, huyu mtu ni mwanasiasa anataka kuwa kiongozi mkubwa. Mimi ndio naweza kujua ni jini gani tunaweza kwenda bahari katika kina gani, tukaenda kumchukua tukampa cheo huyu mtu. Mimi ndio naweza kujua mtu huyu anasumbuliwa na kesi, naweza kujua katika kina gani cha bahari anapatikana jini wa aina gani ili kuzima kesi ya huyu mtu. Kwa hiyo ndio maana mimi nasubutu kwenda mbele kabisa kusema mimi ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Mimi napenda kuwapa pia watu ushauri, hasa wataalamu wenzangu wa tiba za asili. Napenda niwaambie kwamba kama mtu kitaalamu na mila na desturi na taratibu za kiuganga zinavyotaka, kama wewe umepata changamoto, labda umepata mteja anahitaji jambo ambalo wewe huliwezi, ni vizuri ukaweza kuwatafuta watu ambao wana uwezo, ukaweza kuungana nao ili kumsaidia mtu. Usije kwenye uganga sisi, hasa uganga wetu sisi wa Kizigua, hasa mimi Dr. Mandoto nilivyofundwa, ni kwamba hakuna bingwa ambaye anaweza kuwa ni bingwa tu wa kila mambo. Hata mimi mwenyewe Dr. Mandoto, na kwa nini najiita bingwa tiba asilia Afrika Mashariki? Ni kwamba mimi ubingwa wangu, kama napokea mtu ambaye ana shida, ambayo shida yake najua kabisa mimi siwezi hiyo shida, huwa natafuta bingwa mwingine ambaye anakaa na kuwa naye karibu ili kuweza kutatua shida ya mteja wangu, ili mradi mteja wangu aweze kufanikiwa. Kwa sababu gani natoa elimu hii? Kwa sababu nimepokea watu wengi sana wakitoka nchi mbalimbali, wakitoka sehemu mbalimbali, lakini wakifika wakilalamika kwamba kuna watu wamechukua fedha zao, wameweza kuwalipa kwa sababu ya kuwafanyia majambo yao, lakini mambo yao hayajafanikiwa, na watu wao wakipigiwa simu, wengine wanajibu jeuri, wengine wanawatishia watu, Wengine unakuta hawapokei simu kabisa, na ndio maana nasema kwa mtaalamu yeyote wa tiba asilia ambaye ana elimu, amefundwa, amepita katika taratibu na vigango vya kiuganga, ikiwa ni kupanda vilinge kama nilivyosema mimi, ikiwa ni kuzuza kwa kutafuta tunguli yake ya uganga ili aweze kutawazishwa na wazee wa kimila, ni lazima aweze kufuata taratibu. Taratibu ni zipi? Kama mtu amekujia na huna uwezo wa kumaliza shida yake, ni vizuri ukashirikiana na mtaalamu mwenzio anayeweza kuweza jambo hilo ili kupata kufanikiwa. Na ndio maana mimi nikasema hata baadhi ya wataalamu ambao ni waaminifu huwa wananiletea watu mimi, na hasa kwenye hii mambo ya majini kama nilivyosema, utakuta mtu amepata mgonjwa, labda alikuwa anamshughulikia, sasa mtu yule kafanikiwa katika jambo fulani. Maana wateja wana kitu kimoja, kama ukimsaidia jambo moja akifanikiwa, basi ni rahisi sana kukushtakia jambo lingine. Lakini huenda umelijua hilo uliomsaidia, lakini hile anayokushtakia sasa hivi ulijui. Hasa katika mambo ya majini unakuta watu wananifuata mimi Dr. Mandoto na waelekeza kama jini huyo mnaomtaka awe sharifu, awe ruhani, awe baharia, anapatikana katika kina fulani cha bahari, basi Mandoto twende pamoja tushirikiane, tunakwenda kumsaidia mtu huyo na anapata kile anachokusudia. Lakini wapo watu ambao wanaofanya sasa vitu ambavyo hawaviwezi, lakini wanafanya kama vile ujanja ujanja, na hii inakuwa inaharibu kabisa tasnia nzima ya tiba asilia na uganga wa kienyeji ama uganga wa jadi. Kwa hiyo niweze kusema tu kwamba utaalamu kama utaalamu, kama ukifika sehemu wewe una jambo hulifahamu, jaribu kutafuta mtu anayelifahamu. Sio lazima unione mimi Mandoto, wataalamu wako wengi. Nenda kwa mtaalamu unayejua anaweza hilo jambo ili kuweza kumsaidia mteja aliyekufikia kilingeni kwako. Usifanye ujanja, usifanye hiana, na wala usiweze kufanya kitu ambacho hakipo katika taratibu za kiuganga, kwa sababu hasara unazozipata ni nyingi. Kwanza, moja ya hasara, mganga yeyote ambaye ameshawahi kufanya udanganyifu ama uongo, kitu anachotokewa ni kimoja. Kwanza anapoteza kitu kinaitwa kuburi au karama. Ile kuburi moja kwa moja inaondoka. Hata kama ulikuwa una vitu unavyovitibia watu wakafanikiwa, hiyo kuburi inaondoka, manake hutaweza kumponesha mtu tena, kwa sababu tayari wewe umefanya hiana. Na karama yoyote ile haitaki hiana, yani haitaki ujanja ujanja na uongo uongo na usanii usanii. Inataka ufanye vitu vilivyonyooka. Kama kitu hukijui, nenda kwa mjuzi anayejua ili aweze kukujuza, kwa sababu hakuna mtu anayepata elimu, anasema elimu haina mwisho. Na hata katika falsafa za kiuganga tunasema uganga ni bahari, maana yake haina mwisho, na bahari kina chake wewe unaweza kuogelea maji haya, lakini maji yale usiyaweze. Ndiyo maana ya falsafa ya uganga. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto nitoe rai kwa waganga wenzangu popote walipo Tanzania, Afrika Mashariki na nchi zote ambazo wanazonitazama kwamba ukitokea kuna kitu hukijui, fanya tathmini ni mganga unaweza kushirikiana naye. Hata mimi Dr. Mandoto niko pamoja kuweza kushirikiana na mimi. Na mimi ukinifanyia mawasiliano kama ni mganga, nieleze Dr. Mandoto, mimi nimekwama, kuna jambo hivi na hivi na hivi, na kama na mimi silijui nitakuconnect, kwa sababu bahati nzuri mimi kama nilivyokuambia, nimezaliwa katika familia za kiuganga, nimezaliwa katika sehemu za na wajua waganga sio wakizigua, sio wakisambaa, sio wakizalamo, sio wakifipa. Wote mimi nimeshirikiana kwa sababu nimezunguluka na kupitia karama zangu za kiuganga nimeweza kujua. Najua kabisa kwamba Mbeya kuna mganga ambaye ana utaalamu wa kitu hiki, Bukoba kuna mganga mwenye utaalamu wa kitu hiki, Tanga najua ukitaka kesi najua wapi mtu anapatikana. Ukitaka mambo ya mali najua kabisa majini wenye mali wanapatikana kina fulani. Kwa hiyo usifanye vitu kwa kubahatisha, tushirikiane ndugu zangu, wataalamu wenzangu, tufanye vitu ili kuweza kumaliza shida za watu ambazo zinazowasumbua. Lakini kitu kingine nataka kusema kwa wateja nao. Wateja nao wabidi waelewe kwamba waganga wamegawanyika katika makundi makuu matatu. Waganga kama waganga, kuna mganga wa kitabu, kuna mganga wa mitishamba na kuna mganga wa karama. Lazima ujue kutofautisha hivi vitu. Tukisema mganga wa mitishamba ni yule mtu ambaye aliyejifunza, kwa sababu miti dawa ipo, mtu anaweza akajifunza kwa kukaa na mganga, kwa kukaa na waganga kwa muda mrefu, kwa kukaa na wazee kule kijijini muda mrefu, kisha akajua kijijini kwa tunatumia labda dawa hii inatibu tumbo, dawa hii inatibu chango, dawa hii inatibu hiki. Huyu tunasema ni mganga wa mitishamba aliyebobea, maana amekaa kwenye miti dawa ameweza kuijua. Huyo ni mganga wa miti dawa. Huyu anachojua ni kutibu maradhi tu, anajua kutibu matatizo tu, kama tumbo linakuuma, kama unaumwa na ngiri. Huyu hajui mambo ya majini, huyu hajui mambo ya kukupa mali, hajui mambo ya kukupa utajiri, hajui mambo ya kukupa cheo, hajui mambo ya kukutoa nuksi. Huyu anajua habari ya kutibu maradhi, kwa sababu uganga wake yeye ni wa mitishamba, umekuja kwa ajili ya kuweza kuijua ile miti inayotibu yale maradhi. Lakini kuna mganga wa kitabu. Mganga wa kitabu hiyo ndio ana elimu ya majini. Huyu mganga wa kitabu ndio ana elimu ya majini ya kujua kwamba ni jini gani anapatikana kina gani, ni saa gani inayokwenda nyota ya mtu inasoma mtu apate kufanikiwa, ni wakati gani mtu anatakiwa kufanya jambo la ndoa au kuoa ama kuwa na mchumba ili apate kufanikiwa. Yaani mambo yote yanayohusiana na mambo ya uganga wa kitabu.
Na ndio waganga wa kitabu utawajuaje? Utamjua mganga wa kitabu ukifika kwako utakuta anakuandikia vitu kama vile inafanana na Qur'ani, lakini sio Qur'ani. Hiyo inakuwa ni uganga wa kitabu. Ina maana ni elimu ambayo iliyokuwepo kupitia vitabu ambavyo wanavyo waganga wa vitabu. Kwa hiyo ukikuta mtu tu na ramli zao zinakuwa ni zile za kuandika, tunaita msiati ama kibao, ama anasoma kwenye kiganja chako cha mkono, ama anaangalia kwenye maji, huyo ni mganga wa kitabu. Lakini mganga ambaye nasema hii ni karama, karama ndio mganga yule ambaye ana uwezo wa kukuangalia kupitia majini, yani anapandisha, hiyo ni karama. Ina maana ana uwezo wa kuwaita majini ama mizimu, akaweza kupandisha, akaseja, akaweza kukuangalia wewe. Huyo ndio mganga wa karama, na kimsingi huyo ndio mganga mkubwa kuliko wote. Mganga yoyote ambaye anatibu kwa kutumia karama, huyu ndio mganga mkubwa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kujua mitishamba kupitia karama zake. Amekompea vitu vyote vya uganga wa karama na uganga wa kitabu, kwa sababu anawezekana akawa yeye mwenyewe kitabu hawezi kukisoma, lakini akipandisha wale walimu wake ndio wana karama ya kuweza kusoma kile kitabu. Kwa hiyo nitaka niwatofautishie watu wao, ili utakapopata maradhi ama utakapopata shida ujue shida yako imegawanyika, anaweza kuitatua ni mtu gani. Usije ukapata shida inayotaka mtu wa karama ukaenda kwa mtu wa mitishamba, utakuwa ataweza, ndio usanii unapokuja. Kwa sababu mtu anayejua mitishamba tu yeye hawezi kwenda kukuletea jini, hawezi kukutolea msukule, hawezi kukufanya nyota yako ing'ae, hawezi kukufanya wewe upate cheo. Kwa hiyo ndio maana naweza kusema mwatofautisha watu hao. Wataalamu tupo kama mimi Dr. Mandoto, na utamtambua mtaalamu kama nilivyokutofautishia kwamba kuna mganga wa karama, kuna mganga mitishamba na kuna mganga wa kitabu. Lakini natambua wako waganga feki, wapo, yani lazima tuwazungumzie. Wapo, tunafahamu na tunawasaka, yani sisi wataalamu katika vyama, kwa sababu sisi waganga tumegawanyika katika vyama vyetu, tunawatafuta waganga ambao ni feki. Na kwa nini kuna waganga feki? Kuna waganga feki kwa sababu pia hata hawa wateja hawana elimu ya kuweza kujua nani ni mganga yuko kundi gani, na hiyo ndio inakuwa shida. Mtu anajua tu kila mganga anaweza kufanya jambo. Kuna watu wanakuja kama wasaidizi katika vilinge tulivyo tunavyovimiliki sisi. Wanapokaa pale ndani ya siku mbili tatu, kajua dawa mbili tatu, naye anatoka amekuwa ni mganga. Akishakuwa ni mganga, anakwenda kufungua ofisi ama kilinge, anaendesha kilinge. Sasa shida ni kwamba anapoendewa na yule mtu, ina maana kwamba yeye anajifanya kila kitu anakijua. Kitu cha kwanza ukitaka kujua mtu ni tapeli au si mkweli, ni mtu anayejifanya anajua kila kitu. Ukimgusa kwenye majini yumo, ukimgusa kwenye vyeo yumo. Ukikuta mtaalamu tu ana mambo yote anashughulika. Wewe haiwezekani mtu mmoja ukawa unatibu mavitu 1000, wewe ndele, wewe mvuto, wewe biashara, wewe unatoa msukule, wewe unatoa amna. Hata mimi Dr. Mandoto mwenyewe nakwambia kuna baadhi ya vitu sivijui. Mimi nimebobea kwenye mambo ya majini, ambapo mambo ya majini ndio yanaweza kunifanya mimi nijue dawa, mambo ya dawa za mitishamba. Kwa karama hizo za majini mimi hakuna anayeweza kunigusa, lakini kuna vitu mimi siwezi mtu akavunja mguu nikakwambia naweza kuunga, ila najua kabisa yupo mganga kutoka Mpanda namjua alipo. Ina maana ndo namuita yule aje akuunge wewe kwa kutumia dawa za mitishamba. Kwa hiyo mimi Dr. Mandoto ninachoweza kuambia watu, watu waende kwa watu sahihi. Kwanza waganga waliosajiliwa. Ni lazima ukifika kwa mganga lazima uangalie na ofisi yake. Je, huyu mganga amesajiliwa? Maana ya kusajiliwa ni mganga anayetambulika kuanzia kwenye chama, kuanzia kwenye serikali anatambulika. Ndio huyo mganga unatakiwa kupata matibabu. Usimkute tu mganga uchochoroni amekaa tu na vitunguli vyake viwili, kwa sababu vitunguli vile wengine vipo tu kama siku tu Tanga kule. Vipo, mtu kafa alikuwa ni mganga kaacha tunguli, mtu kapata vitunguli vyake viwili tayari kashakuwa ni mganga, tayari kashakuwa atoa utajiri, kashakuwa yeye atoa majini. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo watu waende kwa wataalamu waliosajiliwa, watu waende kwa wataalamu ambao wana vibali, watu waende kwa wataalamu ambao wana leseni ili kuweza kupata matibabu. Lakini kitu kingine pia niweze kuwatoa watu wasiwasi kwamba wataalamu wa tiba za asili tupo, wataalamu wa uganga wa jadi tupo, kama sio kwa Dr. Mandoto, watu waje na watu waelewe kwamba sasa hivi ndio maana mimi ofisi yangu inaitwa Mandoto Modern Tradition Clinic. Tuko modern, yani watu tume advance. Sio ule uganga wa kusema tena kwa sababu tulikuta dawa zinawekwa kwenye vyungu, ni kwenye vyungu tu, kwa sababu ilikuwa mtu lazima achanjwe chale ni chale. Hapana, kuna namna mtu anaweza kufanya. Hakuna mambo ya kuchanjana chale katika modern. Sasa hivi watu wanapokwenda, watu wanafanyishwa, wanafanya vitu pia kwa mambo ya kisasa. Watu sasa hivi dawa kama ilikuwa ni ya chale, lengo ingie mwilini, kuna dawa zinachanganywa, mtu anapaka dawa zinaingia mwilini na zinafanya kazi. Kama mazindiko, kuzindika nyumba, sasa hivi sio mpaka twende kwenye nyumba ya mtu, hapana. Maana tunazindika watu wengine wako Marekani, wengine wako Kenya, wengine wako Dubai, wengine wako wapi, kupitia tu mtandao. Tuna uwezo pia sisi wataalamu wa kalama, lakini tunaweza hivyo. Tunaweza tukapata jina lako la baba na la mama, nikakwambia wewe ni mtu wa wapi, uko wapi, unasumbuliwa na nini, nikaivuta nyota yako, nikakushughulikia kupitia nyota yako. Vyote hivyo vinawezekana katika mambo ya uganga wa jadi, lakini kwa sisi ambao tuna karama za majini, kwa sababu katika hali ya kawaida anaoweza kufanya vitu vyote ni majini tunaowatumia.
Hata ni kama mimi natibu mtu yuko Kenya, mimi niko Tanzania, si kwamba ninayetibu ni mimi. Mimi natumia majini, nachukua jina, naandaa chano, naweza kuwavuta wale majini wakaja wakamshughulikia yule mtu. Kama kuna dawa za kupeleka kwake, akapelekewa dawa usiku kupitia karama na nguvu za majini. Hizo mambo zipo na tunazifanya kwenye mambo ya tiba za jadi. Mpaka hapo naamini nitakuwa nimefikia mwisho. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini nikuombe kama una maswali, una maoni, una chochote unataka kujua kuhusu mimi Dr. Mandoto, nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Asante kwa kunitazama.